Hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribishe kwenye Sports AM kama ilivyo kawaida yetu Jumamosi huwa tunakuwa na moja kati ya wanamichezo waliovuma, waliowika kwenye medani ya michezo hapa nchini kwa miaka kadhaa iliyopita. Na Jumapili hii ya leo tarehe 22 mwezi wa tatu, mgeni wetu ni mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyeibukia klabu ya Kagera Stars ya Bukoba, akapita Pamba, akapita Mlandege Zanzibar kabla ya kwenda Falme za Kiarabu kucheza soka ya kulipwa kwa muda mrefu, kisha akaja kucheza klabu ya Simba kwa muda mfupi mno, na baadaye akarejea tena Falme za Kiarabu kabla ya kwenda kumalizia mpira wake nchini India. Huyu si mwingine, namzungumzia Clement Christian Kahabuka ambaye kwa sasa hivi anajulikana kama Obeid baada ya kusilimu, yani kubadili imani yake ya kidini kutoka imani ya Kikristo hadi kuwa Muislamu. Obeid, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa alhali Sheikh?
Tamam, tamam.
Na hichi Kiarabu si kama umekaa madrasa, hapana, ni kwa sababu umeishi Uarabuni kwa muda mrefu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kheri bwana, habari za maisha kaka?
Maisha tunamshukuru Mungu yani.
Uko hapa Dar es Salaam, uko Mwanza, uko Zanzibar, uko wapi?
Niko Dar es Salaam.
Sawa sawa. Clement, Sports AM ni kipindi ambacho huwa tunaalika wanamichezo kama wewe ambao mlifanya vizuri wakati wenu kwa miaka iliyopita huko, ili kujaribu kuwaonyesha kizazi cha sasa nchi hii kimpira imetokea wapi na ilikuwa ina watu wa aina gani. Leo ni zamu yako kwa mara nyingine, na tutaanza kwa kutukumbusha historia yako ya mpira kuanzia Machi 12 ulipozaliwa, 77 ulikopita pita, makuzi yako kisoka, ulisoma wapi, ulipita wapi mpaka ulipokuja kufika klabu ya Kagera Stars. Naam, karibu.
Asante sana. Mimi nimezaliwa Bugando Mwanza na nilikuwa naishi Mabatini. Kitongoji cha Mabatini. Nimeanza kucheza mpira nikiwa niko shule ya msingi yani. Mpira ulikuwa wa zamani ulikuwa unasema mpira wa makaratasi yani.
Chandimu.
Chandimu ya. Nikimaliza pale nikawa nimeenda sekondari, ndipo nilipoanza kucheza mpira kwenye madaraja, daraja la tatu.
Sekondari gani umesoma wewe?
Mi Lake Secondary.
Lake Secondary Primary?
Primary Mabatini.
Mabatini Primary.
Mabatini Primary.
Ni shule ya watoto watukutu wakati huo. Haya, tuendelee.
Baada ya hapo nikawa nimesajiliwa timu ya Mzalendo.
Mzalendo.
Timu ya mtaani pale.
Ndio, Mabatini.
Kutoka pale nikacheza Mandela kidogo. Nikaenda Lumumba. Lumumba ndivyo nilipotoka nikaenda Kagera. Toka Kagera nimecheza mwaka mmoja nikaja Pamba ya Mwanza. Pamba ya Mwanza nikacheza mwaka mmoja nikaenda Mlandege. Mlandege nikakaa pale mpaka mwaka 98.
Ndio, ndio.
Ndio naanza move ya kutoka Mlandege kwenda Abu Dhabi kwenye kampuni ya mafuta. Nikacheza mwezi mmoja nikawa nimepata timu ya daraja la kwanza Ororuba UAE pale.
Dubai huko sasa.
Dubai, UAE yani ni kama Dubai ni mji mwingine na huo ni mji mwingine wa Fujairah.
United Arab Emirates. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Baada ya kumaliza pale nimecheza miaka miwili nikaenda Dubai Club. Ndio kulikuwa na mvutano mkubwa sana wa kutaka kuondoka mimi pale kwenda Dubai. Na Dubai na wenyewe wanataka ni waniondoe pale Ororuba na Oruba wataki yani. Basi ikatumika nguvu, wenyewe wanajua wasta ukatumika kwamba Dubai daraja lake kubwa, basi wakanivuta kutoka Fujairah kuja Dubai. Nimekaa pale nimecheza miaka mitatu pale. Katoka pale nikawa nimekuja Simba mwaka 2003. Kuja Simba nikacheza kama miezi 6 hivi. Lakini miezi 6 yenyewe sikumaliza, nikawa nimeumia mguu. Ikaweka eka tena pale mguu. Kila nikitaka kuingia kukazana niingie unakataa kabisa. Nikaondoka pale nikaenda, nilipomaliza Simba nikaenda Qatar. Al Mulugabat. Nikamaliza pale tukaja nikaenda Bahrain.
Bahrain.
Bahrain. Bahrain nikacheza miezi 6. Nikarudi mwaka 2007 ndio naenda India. Ndio nilikwenda kumaliza huko, nikapata injury ya goti tena.
Basi tena.
Na mpira na maumivu ni chanda na pete.
Basi kabisa kabisa.
Sawa sawa, historia yako umeeleza vizuri sana.
Ndio.
Kwanza umenikumbusha shule ya Leki. Shule ya Leki ilikuwa ni shule ya vichwa. Leki na Mwanza Seko zilikuwa zinachuana.
Na Mwanza Seko
Bright student ambao wanafaulu darasa la saba ndio walikuwa wanakwenda kule.
kabisa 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 kabisa.
Baadaye ikaongezeka na Pamba ilivyogeuza kuwa sekondari na yenyewe.
Sekondari ndio kabisa.
Sawa sawa. Kwa wewe ni mtu una akili yani, kwa sababu hauwezi kwenda Leki kama hauna akili.
Kila binadamu ana akili.
Si ndio? Nadhani umejielewa vizuri sana.
Ndio ndio
Umenikumbusha pia kuhusu Mandela. Mandela, mpira wa zamani ulikuwa ni mpira, clubs zilikuwa za watu wenye mapenzi, ni clubs za watu wa kawaida.
ndio
Unakuta mtu tu hata fundi baskeli ana timu mtaani. Hii Mandela ilikuwa ni ya mtu mmoja, drawing alikuwa kama sikosei.
ndio ndio. Alikuwa na ni mtu mmoja alikuwa kama fundi garage, alikuwa anaitwa Tewa.
Na painter sometimes nini, alikuwa yuko mitaa ya Uhuru Uhuru pale, alikuwa na kaofisi kake na pikipiki yake fulani hivi.
Ndio, yule alikuwa mwenyekiti mwenyekiti wa klabu.
Si ndio yule ama alikuwa mwenyekiti wa klabu? Sawa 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 sawa.
Unanikumbusha mbali sana huyo mzee sana.
Alikuwa anapenda sana Mandela.
Alikuwa anapenda sana Mandela.
Na katika watu ambao waliumia walivyoondoka Mandela kwenda Lumumba Rovers ni yule bwana yule.
Na saizi yuko posta pale.
Yuko hapa mjini hapo sasa wapi?
Yuko posta ya Dar es Salaam.
Ya Mwanza, ya Dar es Salaam.
Anaitwa Mandela, yani ukifika ukimuita Mandela, Mandela.
Jina lake ni Mandela vile vile. Hasa wakati ule alikuwa tayari ni brother mkubwa sana na ndevu zimeanza na mvi kuja. Sasa hivi ni mtu mzima, atakuwa mzee kabisa.
Ni mtu mzima, mtu mzima.
Vizuri sana.
Ndio.
Unatuambia Kagera Stars ndio timu yako ya kwanza ya ligi kuu.
Ndio.
Ilikutoa wapi yenyewe? Ilikuona wapi? Sawa, ulikuwa Lumumba, Lumumba timu ya daraja la tatu, timu ya kawaida tu, lakini hawa wenyewe walikutoa wapi?
Zamani kulikuwa na mashindano ya kanda.
Ligi ya daraja la tatu kanda.
Ligi ya kanda, daraja ya tatu kanda. Mashindano yalifanyika Bukoba.
Bukoba.
Sasa kulikuwa na mechi tunacheza sisi na Barimi.
Mkaenda kule.
Na pale tukawa tumeenda, kituo kilikuwa Bukoba. Wakati tunacheza wale wakawa wamekuja kuangalia ile mechi yani. Wakati ule mimi nilikuwa mdogo sana yani, na miaka yani 16, lakini napepea vibaya mno yani.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Basi wakawa wameridhika na mimi, wakasema bana, huu msimu unaokuja lazima tuwe naye huyo mtoto, tutamkuza wenyewe.
Ubaki hapo. Kocha alikuwa nani wakati huo unaingia Kagera?
Alikuwa Mshindo Madega.
Mshindo Madega, mmoja kati ya walimu wazuri sana wakati huo.
Na Goro, Mwalimu Goro.
Okay. Na unawakumbuka wachezaji ambao uliwakuta? Kagera yenyewe ilikuwa timu ya vipaji sana mwaka na huu mwaka nadhani ile krimu ya miaka ya 80 mwishoni uliikuta inamalizia malizia.
Ndio, ndio.
Hebu tukumbushe nyota na magwiji uliwakuta pale.
Magwiji niliokuta pale, nimkuta kakaangu Fulgence ndio alifanya kazi kubwa yani mpaka mimi kucheza Kagera pale.
Ndiye alikuvuta, mlikuwa naye Lumumba Rovers.
Maana nilikuwa na maana Lumumba Rovers. Na yeye alitangulia kwenda Kagera pale. Sasa akawa anampa sifa zangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikuta Mkama Tale,
Kama Ntale. Wataje, wataje, wataje.
Leonard Raphael, Golden Kichem, Kapaya, Patrick Oswin, Kasiga Machapati, Kitumba, goalkeeper Onesmo Simba, Matayo Kurumla.
Leonard Raphael. Goalkeeper Onesimo Simba.
Ndio walikuwa magolikipa wale.
Sasa ilikuwa ni timu nzuri sana na umaarufu wako ukazidi baada ya kuwafunga Simba pale Kaitaba.
Timu nzuri sana. Ile mechi mbili za Simba na Yanga zile zilikuwa za mwisho zile.
Uliwapiga wote.
Wote yani.
Ulianza kuwapiga Yanga, wakaja Simba nao ukawapiga.
Alafu akaja Simba. Simba ile niliwapiga kwenye, walikuwa wanataka ubingwa lakini sasa tulipowafunga wale Yanga ndio wakachukua ubingwa.
Walikuwa wanataka ubingwa.
Sasa unajua jina lilipokuwa lilikuwa kubwa sana pale.
Kubwa Clement Kahabuka, watu wanaambia Bukoba kuna mtu anaitwa Kahabuka.
Ndio.
Sasa hebu niambie hii mechi uliwafunga Yanga, hebu tukumbushie kwanza uliwafunga Yanga.
Yanga kuwafunga tuka draw 1-1. Mimi ndio nisawazisha mimi.
1-1 ndio uliwafunga. Ulisawazisha dakika ngapi?
Ilikuwa dakika kama ya 58 hivi.
Unamfunga goalkeeper gani wa Yanga wakati huo?
Kwa Yanga alikuwa yuko Katuba nafikiri.
Katuba? Hapana, sio Katuba. Bado kabisa Yanga. Yanga tu goalkeeper kuna Steven Nemes, kuna marehemu Sau Saidi Kambi na alikuwa goalkeeper wa tatu, na kuna Rifat Saidi.
Sau Kambi, Sau Kambi, Sau Kambi.
Hiyo sasa mwaka 93. 93 Sau Kambi alikuwa hadaki kabisa.
93.
Walikuwa wanadaka marehemu Rifat na Steven Nemes.
Alikuja Kagera ndio akadaka ile mechi ile.
Alidaka yeye.
Ile mechi.
Ilikuwaje wale kina Sababu kipindi hicho panga pangua na Yanga 1 Steven Nemes, Yanga 2 marehemu Rifat Saidi.
Rifat Saidi, yeah.
Marehemu Sau ndo alikuwa kama anamaliza na msimu huo ndo mwishoni walikuja wakamwacha. Kwa ndo alidaka yeye.
Alidaka ile mechi.
Aha, sawa sawa, ukamtungua bwana mtu mzima. Ulikuwa unamsikia Tanzania 1 uko Lumumba unasikia Tanzania 1 Sau Kambi unamfunga. Ulijisikiaje?
Zile timu ukizifunga sasa kuna kuwa na kitu fulani yani, hata kutembea mtaani hivi wakati ule, unajua wakati ule pesa hakuna, lakini ukitembea mtaani vitu unavyopata vile, hata ukiingia sokoni watu wanafanya mambo yao kwenye kikapu chako ulichokuwa nacho yani.
Heshima. Na zile mstumizie nyingi zile. Sawa sawa. Clement ukaja ukawafunga na Simba katika hii mechi ambayo Simba walikuwa wanahitaji kushinda watangaze ubingwa. Nakumbuka walikuwa na shabiki wao mmoja kwa Jabir shika mkono sijui alikuwa huko akasema nitanyoa kipara sijui nini.
Ndio.
Hebu tukumbushe na hii mechi ilikuwa nayo ya kusisimua kweli kweli.
Mechi ilikuwa ya kusisimua kwa sababu Simba wanataka ubingwa na Yanga wanataka ubingwa kwa kupitia Kagera. Kagera ikifanya jambo lolote, Yanga anapata ubingwa na Simba anapata ubingwa. Mechi ilikuwa ngumu sana.
Ndio, ndio.
Simba tumeingia, wameanza wametupiga bao. Mpaka half time wanaongoza Simba. Pindi ya pili tumeingia, Kamatale kaleta pass nikaweka.
Kaweka.
Kawa 1-1.
Unamfunga nani hapo?
Nafunga yule
Maki kipindi hicho Mwameja tayari yupo, Ofen Martin yupo, sawa sawa.
Ofen Martin. Ofen Martin.
Ndo alidaka hiyo mechi.
Ofen Martin. Ndio alidaka hiyo mechi.
Mwameja alikuwa wapi sijui.
Sijui alikuwa wapi yani, hakuwepo.
Sawa sawa. Ehe. Sawa sawa.
Tumeenda, umebaki kama dakika 5 mpira kwisha. Mimi mpira umedunda, anakuja Ofen Martin, kachelewa kidogo. Mimi nimeruka, nimeupiga mwamvuli. Ngome imeenda kidogo kidogo, chuma kamba.
Kamba. Mashabiki wao ndo wengi, uwanja mzima wamejaa.
Simba wanajiuliza sasa hii ngoma 2-1 Yanga anachukua ubingwa. Mechi ilikuwa ngumu. Tumekwenda mpaka mwisho 2-1 yani.
Ile mechi ilizua kasheshe baadaye, lilipotea mpaka mligombana na wachezaji wa Simba waliwafuata wakawapiga sijui.
Ndio hivyo yani, so walikuwa wanataka ubingwa, sasa sisi kama tumeharibu yani, na sisi tulikuwa hatushuki daraja wala nini yani. Sasa tunaonekana kama vile yani tumetumwa na Yanga sio tufanye jambo lile.
Sasa kwa hiyo wachezaji waliwafuata, kuna wachezaji wa Simba waliokuwa rumande kule.
Kulikuwa na fujo yani, sehemu tulipokuwa nakaa sisi tulikuwa nakaa guest inaitwa Mguras. Simba wakajua kwamba tuko pale yani. Walipokuja pale sasa wanatafuta, wanaona kama sisi vipi, imekuwaje nyie hamna nafasi afu mnatufanyia hivi. Basi mpira ndivyo ulivyo yani, kwamba mpira hata Uingereza tunaona timu nashuka daraja yani.
Ndio upinzani pa kupigana she.
Sasa si mpira, watu walikuwa wanataka matokeo wapate ubingwa.
Aha, sawa sawa. Mwisho wa siku ukaondoka ukaenda kujiunga na Pamba, ilikuwa mwaka 94. Kwa nini ulihama sasa? Ushakuwa mfalme pale Kagera, unafunga magoli, unawafurahisha mashabiki, unaondokaje timu kama hiyo?
Pale ni kwa yani natoka Pamba ilikuwa iko kwenye level fulani yani, na mimi nilikuwa nyumbani pale.
Ilikuwa juu kuliko Kagera.
Kaona nirudi nyumbani pale na mimi nionyeshe uwezo wangu.
Kwa hiyo unataka kurudi nyumbani Mwanza. Kwamba nyie hamkuniona kwanza lakini wameniona watu, sasa nakuja vizuri.
Ndio.
Masuala ya fedha vipi? Usajili kutoka kwenda Kagera, kuna hela ulipata kidogo labda?
Kwenda Kagera nilipata pesa kidogo. Wakati huo pesa ilikuwa yani kwamba unatoka daraja la tatu, kikubwa wewe unataka ucheze ligi kuu tu. Hiyo pesa unaiangalia utakayopewa yoyote yani. Mimi nimepewa 50,000.
Ndio.
Natoka Lumumba nimepewa 50,000 na jeans moja zinaitwa ziko zile. Yaani nimewekewa kwenye nylon hivi nimepewa na 50,000 haraka sana nikakumbatia nikasaini pale.
Kapanda meli. Sawa sawa. Na Pamba na kwenyewe walikuvutaje?
Pamba alinivuta, ndio mara ya kwanza nasajiliwa napata pesa kidogo ambayo inaniinua kidogo.
Wakati huo tayari Pamba ni timu ya wananchi tena, ishatemwa na mamlaka ya Pamba. Nani sasa alikuwa na uwezo wa kutoa hela pale?
Alikuwa yupo bosi mmoja anaitwa Abdalangala.
Abdalangara, bwana Abdalangara. Na umenikumbusha mtu bwana, rafiki yake sana, rafiki yangu mwetu Asumri. Yu hai?
Hapa alishafariki.
Ndio. Abdalangara na ni miaka mitatu ya karibuni hapa.
Ya nyuma miaka 3-4.
Naam, sawa. Pamba nako kocha gani alikupokea pale?
Pale alikuwepo Pius Nyamko na Mavyekere.
Mtalokota penyewe.
Batalokota penyewe. Na Balokota yule kocha aliandamwa na draw, pamba yenu iko hapa na tuikea hapa. Mlikuwa mnatoa draw nyingi kuliko Yanga sasa hivi, si ndio?
Pamba ile ilikuwa na shinda nyingi.
Mlikuwa mnatoa draw, mlianza na draw, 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 draw.
Ile pamba ya draw ilikuwa ya mwaka 92.
92.
Hii ya mwaka 93 sisi tukaanza kushinda.
Ndio mkaanza kushinda. Lakini kocha ni yule yule, alikuwa Batalokota.
Kocha Mavyekele na Pius Nyambo.
Batalokota alianza na draw draw mengi. Mpaka watu wakaanza kusema, Batalokota aondoke, draw draw.
Wakati anaingia ile.
Baadaye ndo mkaanza kuwasha moto.
Tukaanza kuwasha moto yani.
Lakini nadhani ilikuwa ni matunda ya vijana wapya. Wale waliokuwepo walikuwa sasa washakuwa mafaza.
Walikuwa mafaza
Kwa walivyoondoka ondoka wengi, nyinyi mlikuja damu changa mkaja mkakiwasha pale.
kaamsha pale.
Aha, sawa sawa. Hebu tukumbushe basi wachezaji ambao walikutana nao Pamba yako ya kwanza.
Pamba yangu ya kwanza goalkeeper alikuwa Pole Chungula,
Yuko Marekani sasa hivi, yuko Philadelphia.
yuko Marekani. Na goalkeeper mwingine alikuwa Zikiri Mchumila.
Dhikiri Mchumila, sawa sawa.
Fullback alikuwa anacheza Pasco Mayala, namba 3 Alphonse Modest.
Pasco Mayala kabisa. Alphonse Pamba Moto Sapi.
Namba 4 Saleh Mohamed, center half Jemin Kiza.
Saleh Mohamed ndio. Jemin Kiza, sawa sawa.
Namba 6 wanapokezana pale Mao Mkami na Will Crispian. Winga ya kulia alikuwa anacheza Dani Moja.
Dani Moja amerudi mkongwe kumalizia.
Kumalizia. Namba 8 anacheza Rajabu Msoma.
Rajabu Msoma marehemu.
9
Hawa wawili mwataja wote wameshatangulia mbele haki na Dani Moja na Rajabu Msoma.
mbele zake na Rajabu Msoma.
Ndio, ndio. 9 Bita John Musiba.
9 Bita John, 10 mimi, 11 anacheza Hamza au Hussein Balo.
Balo ni kijana mdogo, Hamza mkongwe.
Hamza mkongwe.
Timu mujarabu kabisa hiyo.
Timu ilikuwa safi kabisa.
Nani anaweza kupata hata draw Mwanza kule katika timu hiyo?
Ile alipata draw Simba na Yanga tu.
Simba na Yanga, au kwa sababu wana mambo yao mengi.
Ila wengine afu mechi nyingine ya draw ilikuwa ya Ushirika Moshi.
Ushirika Moshi na yenyewe ilikuwa moto.
Ushirika Moshi.
Ushirika ya mwaka 93, amini 94 ilikuwa ndio ushirika moto zaidi.
Moto ile ndio inakwenda baadaye inapotea tena.
Sawa sawa. Ukiwa Pamba kuna mechi ambayo unaweza ukatuhadithia ulicheza hauwezi ukaisahau. Yaani we mwenyewe ukiteremka tu Mwanza unasema hapa ndo Mwanza, hapa nimecheza lakini nilicheza mechi fulani siwezi kuisahau.
Ilikuwa mechi na Simba.
Na Simba Draw 1-1.
Draw 1-1. George anasawazisha kwa faulo yani. Banana chop ndio wakati huo zinaingia.
Nani anasawazisha?
George Masatu yani.
George Magere Masatu. Sawa sawa. Wewe timu yenu nani alianza kufunga goli lenu?
Mimi nilifunga mimi kwa kisigino yani.
Wewe ulifunga la kisigino. Ndio maana huwezi kuisahau.
Kuisahau kwa sababu kwanza ile mechi ilikuwa na kabla ya mechi yani tulipelekwa kambini hoteli nzuri sana pale mjini Mwanza pale.
Hoteli gani hiyo?
Ilikuwa hoteli tulikaa Shinyanga Guest. Unakumbuka Shinyanga Guest zamani?
Siko Lumumba pale. Sasa ile ndo nzuri.
Ile ilikuwa nzuri zamani, sasa ile ndio ilikuwa baada ya Mwanza hoteli ilikuwa ile yani.
Napafahamu vizuri sana. Ile ilikuwa maarufu tu.
Maarufu, lakini kuingia mle ilikuwa shida yani.
Ilikuwa shida. So Simba walikuwa wanafikia pale Simba. Ile ilikuwa Simba alikuwa anafikia pale, Yanga walikuwa wanafikia Nsimbo.
Nsimbo yani.
Sawa sawa.
Unaona sasa hoteli zilivyokuwa zamani yani.
Kwa hiyo mlikaa kwenye hoteli ya Simba mkaona na sisi.
Tuko vizuri hapo yani kila saa yani viongozi wamefika, nini unataka? Si unajua ile mechi yani inavyokuwa. Basi siwezi kuisahau ile mechi.
Ukafunga bao la kisigino.
Bao la kisigino.
Ulifungaje bao la kisigino, tukumbushe ilikuwaje? Assist ya nani?
Assist ya Bita John kishamaliza uwanja wote kule. Anakuja mtu mnaweka hapo.
Unamfunga goalkeeper gani?
Mameja.
Mwameja. Mwameja goalkeeper mzuri wakati huo. Ukijifunga unahisi kama vile umeitwa na mkuu wa majeshi amekwambia nyota nyingine hii.
Timing yake ilipotea hapo. Sana. Yule alikuwa namba 1 kweli yani.
Yule kwa namba 1 kweli kweli katika magolikipa tutazunguruka sana.
Kabisa goalkeeper kweli sana sana.
Yule mtu hadi leo ukimkuta, mimi nilimuona kwenye hizi mechi za ma legend zile wakati wa ulikuwa na wewe ulicheza.
Lazima umpe heshima yake Mwameja.
Yule mtu mechi na Real Madrid sijui ile alisave mpaka nasema huyu kwa nini ameacha mpira.
Ndio, ndio. Na umbo lake lilikuwa linambeba sana, alikuwa goalkeeper kweli.
Nafikiri maumivu ya goti alimuondoa uwanjani mapema. Haya, ukaenda Zanzibar kujiunga na Mlandege mwaka 95. Hawa nao walikuvutia kwa nini ukavuka bahari?
Nikavuka kwa bahari kwa sababu ya maslahi. Walinipa maslahi mazuri sana.
Abdul Sattar.
Yule baba yule.
Yule baba kweli bwana.
Yule baba. Basi tumeelewana vizuri na wenyewe walikuja kuniona mechi tulikuwa tunacheza ligi ya Muungano.
Muungano.
Tunacheza na Small Simba, tukacheza na Malindi. Ndio waliponiona pale. Mimi nilikuwa nikasajiliwa na Rajabu Msoma, lakini Rajabu Msoma tena akawa amesign na Pamba.
Sawa sawa. Ali double sign.
Ali double sign.
Sasa mimi nikawa nimeondoka peke yangu kwenda Mlandege.
Aha. Kuna mtu mmoja anatuma message anasema muulize mechi moja walicheza na Simba na Kagera wanashuka daraja, baadhi yao walichukua hela, yeye hakupewa, akafunga goli akarudi kucheza center half kulinda goli. Watazamaji hawa.
Okay.
Anasema kuna watu wana mambo mengi sana. Hebu tusome hii message. Kuna mtu, hebu soma hii message. Isome, mimi si macho yangu sio mazuri sana. Anasemaje?
Anasema muulize mechi moja walicheza na Simba na Kagera wanashuka daraja, baadhi yao walichukua hela, yeye akupewa, akafunga goli akarudi kucheza center half kulinda goli, akafanikiwa, Simba wakakosa ubingwa. Sijui kama anaikumbuka.
Babu, ulikuwa mnoko kiasi hichi? Ulikuwa mnoko kiasi hichi kwamba ulienda ukafunga hapo ukaja ukakaa center half?
Hapana.
Mashabiki wanapataga wapi hizi habari hizi? Umemuelewa lakini.
Nimemuelewa yani.
Mechi gani hiyo?
Hiyo si ndio mechi imekuhadisia Simba ile.
Wao ulikuwa unasimulia hapa. Kwa baada ya kufunga goli la ushindi ukaja ukakaa center half.
Hapana, niliendelea kucheza mbele tu. Mechi goli lenyewe nimefunga dakika za mwisho yani.
Watu mashabiki wa mpira wanakaji sana. Naam. Mlandege ilikuwa ndo wakati ule inatawala soka ya Zanzibar.
Yeah.
Na ilikuwa na kikosi kizuri, nakumbuka wachezaji wengi wa bara wazuri walikwenda kule, kina Athman Jumapili Chama walikuwepo, Albert Sengo, Albert Kajala Sengo, Wile.
Sana sana. Wengi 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 sana. Albert Sengo, William Tendawema, Philote Mogela, Bule Sale, Ramadhani Kidilu, Deo Lucas.
Ndio. Ramadhani Hamza, Deo Lucas, kweli kabisa. Ilikuwa timu nzuri. Na mwalimu alikuwa nani?
Mwalimu alikuwa yupo Hafiz Badru.
Hafidh Badru, kocha mzuri kweli kweli.
Hatari sana yule mwalimu.
Agnes Dotim baadaye alikufundisha.
National team tukuja kukutana national team.
Ndio. Mlikaribia kuchukua kombe la Kagame mwaka 97, ilikuwa Desemba ile, kama si kufungwa 1-0 na Rayoni kwenye fainali.
2-1, 2-1.
2-1 kwenye fainali na Rayoni.
2-1.
Hebu kwa muktasari tukumbushe haya mashindano. Mlikuwa kundi moja na Yanga, mkaenda kama mshindi wa kwanza na wa pili.
Yeah. Tulikuwa kundi moja na Yanga.
Ndio.
Tukaenda mshindi, Yanga akawa kwanza, sisi wa pili.
Ndio.
Lakini Yanga baadaye akakutana na Lion akatolewa nusu finali. Sisi tukakutana na timu ya FC Leopard.
FC Leopard.
Tukawafunga ile. Haji Mwinyi yani alifunga goli nafikiri kwa moja, pasi kutoka kwa Asman China.
Ni 1-0. Ndio. Mliwatoa Kofi ya Ethiopia, sio Leopard. Wa Ethiopia.
Yeah, Kofi ya Ethiopia.
Mliwafunga goli 2-1.
2-1.
Tukumbushe michuano kwa muhtasari mpaka mnafikia kufika kwenye hatua hii baada ya muda mrefu Zanzibar anapeleka timu finali ya michuano, mambo ambayo watu wamezoea kuona kutoka kwa Simba na Yanga.
Ndio. Tulikuwa tumejiandaa vizuri na kikosi chetu kilikuwa kizuri sana. Kilikuwa kikosi kizuri kwa kina Rifat Saidi, Alphonse Modesti, Kidilu, Asman China, Haji Mwinyi, Victor Bambo. Kilikuwa kikosi kizuri sana.
Athman China, Hassan China.
Asman China.
Athman Abdalla alirudi kwa.
Alicheza Mlandege kwa mafanikio makubwa sana asubuhi. Alikuwa anacheza alivyotoka Simba.
Alipotoka Simba. Okay, Kikosi lazima kikosi kilikuwa kizuri sana.
Yeah.
Mkashinda 2-1, mkaenda mkapigwa 2-1 na Rayoni.
Finali usiku hiyo michezo, mechi usiku, mechi ilikuwa nzuri sana, mechi kubwa sana yani. Naikumbuka hiyo mechi, wale Lion yuko midfielder wao alikuwa kocha wa Simba.
Bwana, kuna China wawili.
Kocha wa Simba yule.
Kuna China mmoja wa Zanzibar na China mmoja wa yule China mkiza naye nyinyi Zanzibar, si China mwingine. Athmani huyu Abdalla China.
Asman China kacheza Mlandege yani. Huyu Asman na China mwingine Sabri.
Na kwa kuna China mwingine Mzanzibari alikuwa fundi Sabri Ramadhan China.
Sabri.
Mlikuwa naye kule.
Na yeye alikuwa Mlandege yani.
Nakumbuka ulikuwa wapi Sabri?
Sabri yupo
Mechi ya malejendari alicheza hii na Real nilimuona.
Real Madrid yani.
Mpira wa zamani ulikuwa na mafundi wengi walikuwa ile.
Sana sana.
Haya si vibaya, umetukumbusha vizuri sana. Na baada ya mafanikio haya ukapotea, ndo ukaenda nadhani Falme za Kiarabu.
Abu Dhabi. Ndio.
Umetueleza kwa muktasari sana.
Ndio.
Na umetuambia ulicheza kidogo michuano ya mafuta ile ambao wachezaji wengi wa Tanzania walikuwa wanakwenda, wewe huko ndo ukaonekana ukachukua na Al-Uruba.
Ndio. Na Uruba ya Fujairah.
Au sasa Al-Uruba walikutoaje pale? Ilikuwaje
Pale Uruba
kwanza mlikuwa Watanzania wangapi mlioenda kwenye michuano ile mwaka 98?
kwa
Nakumbuka walikwenda wengi, hata wachezaji wa Simba na Yanga
timu nzima ilikuwa, tulikuwa timu kama 10 na 22 wabongo wote.
wabongo wote.
Mohamed Hussein akiwemo, ndio yeye akarudija akachezea Yanga michuano ya mabingwa Afrika.
Ahmed Hussein ya mabingwa Afrika.
Watu hawakumuona Mohamed, hawakumuona yoyote, walikuona wewe na nani labda?
Mimi peke yangu yani ndio lilichukuliwa timu, kusajiliwa timu ya Ororoba.
Mm.
Na wenyewe walikuja pale wakawa wameongea na viongozi wa Adma.
Mm. Mm.
Adma ndio ilikuwa timu ile ya mafuta.
Mm.
Wakaongea nao.
Mm.
Walipomaliza mimi nimeambiwa tu bana, wewe kuanzia leo utakwenda Fujairah.
Mm. Huyu jamaa bwana huyu Clement Kahabuka anazuga tu. Mpaka wanaenda half time ale Mlenya anamuuliza wewe mbona unakomaa wakati mambo safi. Wewe ukamwambia mimi hamjalipa bwana. Sasa yeye alikuwa wapi? Yaani mashabiki unajua ni waongo anajua.
Sana sana.
Sasa yeye kama mnaongea mko uwanjani na yule alisikia wapi haya maneno?
Hiyo dua hata najua yeye, dua anajua kwamba goli walikuwa wanaongoza mwanzo, au sio bwana?
Hata kama dua anajua atasema. Raha sana. Tumeona ulivyocheza nje huko ya Tanzania na huku ndo mafanikio yako makubwa sana ulikoyapata dhahiri, huku kuna pesa.
Ndio. Alhamdulillah.
Lakini ukaja Simba. Sio nataka kuja mambo ulivyokuja Simba, umecheza kwa muda mfupi, goti lika na ulikuja huko huko moto kweli kweli, na Simba nasikia waliingia mkataba na wewe kulipa hela nyingi kwa mechi.
Ndio. Enka. Enka.
Ulisaini mkataba wa ajabu sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Ulisaini mkataba wa kulipa hela nyingi kwa mechi. Walikuwa paka wenyewe wanasema huyu tunamlipa hela nyingi sana, wanamlalamikia kocha alafu akupangi. Hebu tuambie ilikuwaje?
Actually mimi niseme kwamba aliyefanikisha zoezi la mimi kucheza Simba ni Magoli.
Ndio, ndio.
Magoli ndio alikuja mpaka Mwanza, tukawa tunaongea naye na mtu mmoja anaitwa Musley.
Musley Ruei.
Musley ndio aliwaambia huyu mtu yuko vipi.
Alikuwa anajua mambo yako. Yeye yuko pale Oman pale na Dubai masaa mawili tu kama Damoro pale wanavuka tu boda Waarabu.
Kabisa, na yeye alikuwa anakuja kuangalia mechi na anaangalia mechi kwenye TV. Kwa kweli tulikaa vizuri na Simba. Simba mimi ni walinipokea vizuri sana.
Ndio, ndio.
Na mimi mapenzi yangu ni Simba.
Ni mnyama wewe. Ah, hongera bwana.
Kabisa. Toka mama yangu alipokuwa Simba.
Sasa ulikuwa na wafungaji alafu ukaenda ukawakaba, ukaenda wakase mtaafu, sasa timu yako unaifanyia hivyo.
Unajua hapana.
Yaani umewafunga alafu ukaenda ukase mtaafu.
Hapana, hapana. Mpira uko na mambo mengi sana ndani ya uwanja mle.
Ndio, ndio.
Ukishachangamka damu tena, wewe timu yako ni ile unayochezea.
Lakini heshima pia binafsi mimi naiona, mimi naona kuna heshima unaipigania, nasema saa mimi ni naipenda ile timu naocheza nayo, lakini ile wana mtu fulani atajiona yeye zaidi yangu mimi. Kwa hiyo lazima upiganie heshima binafsi.
Lazima upigane ili uweze kuonyesha watu kwamba na wewe ni mtu aina gani kwenye mpira.
Sawa sawa. Pamoja na yote mkaachana na Simba uliokuwa unaipenda, waliokupa heshima kubwa.
Sana kwa sana niliondoka pale, viongozi walinifanyia kila aina, yani kwamba mimi niweze kupona, niweze kucheza. Yani kwa hilo siwezi, yani nawashukuru sana, siwezi kuwasahau yani.
Hauwezi kulaumu mtu yeyote. Sawa sawa.
Lakini mambo mengine ni mambo ya Mungu.
Mungu akupanga ukae pale. Sawa. Ukarudi ukacheza Bahrain, ukacheza India, ukamaliza mpira, umepumzika kwa sasa, umesema uko Dar es Salaam, unafanya shughuli gani labda?
Mimi shughuli yangu saizi biashara kidogo, lakini niko kwenye ukocha sana.
Ni ukocha. Wa kiwango sasa hivi una kiwango gani cha ukocha
SNC yani ya CAF.
ambayo inakupa nafasi ya kufundisha timu zipi za Premier League?
Za Premier League unaweza kuwa msaidizi, hizi za daraja la kwanza unaweza kuwa kocha mkuu.
Msaidizi ndio. Unafundisha timu gani kwa sasa?
Mimi saizi niko nafundisha vijana ambao nawatayarisha mimi mwenyewe yani.
Una kituo kiko wapi?
Na kituo yani kiko Temeke.
Temeke. Sehemu gani?
Temeke pale Foma.
Umri gani na umri gani? Na mimi nikuletea vijana wangu.
Mimi naanza na umri wa miaka 6 mpaka 16.
Vizuri sana, na nadhani huko kama ni thawabu za mpira utazipata zaidi huko.
Inshallah, inshallah.
Tulikuwa tuna mwalimu wetu Mchopa pale, naye kuwa anafanya ibada kama hiyo pale Mwanza.
Sana, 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 sana.
Wewe ukipita kwa Mchopa?
Nimepita kwa Mchopa.
Haya mambo dua ya juu, labda Mchopa amuelewi.
Babake alikuwa anasaidiwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Komba, kama unamkumbuka. Mtoto wake tulikuwa tunacheza naye anaitwa Komba.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Kiukweli nimefurahi kuzungumza na wewe kwa dakika hizi takriban 30 kwenye Sports AM ya awamu ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Tumekumbushana na tumewakumbusha na tumewahabarisha watu juu ya mpira, mambo yalivyokuwa wakati huo. Clement Kahabuka au Obeid.
Nashukuru sana kwa kunialika hapa.
Nashukuru sana. Sawa. Tutaendelea kualikana kadri ambavyo fursa zitapatikana. Kwa sasa hivi ni kuage tu na nikwambie karibu tena bwana.
Inshallah.
Sisi ni soka na hapa ndo nyumbani kwa soka, kwa hiyo kwa wanasoka ni kwao kabisa.
Asante. Asante, asante. Asante sana.
Naam, huyo ni Obeidi kwa sasa ndio jina lake hilo baada ya kuslimu kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini wenzake anacheza soka alivuma kama Clement Kahabuka, mpachika mabao mahiri sana. Kafunga timu zote hapa Tanzania, kafunga Simba, kafunga Yanga, na unaambiwa kuna mechi alifunga kaenda kakaa beki kuzuia. Mahmoud Bin Zubeiry, Sports AM ndio kipindi hewani, tutakuwa na mapumziko kwa sasa hivi, tarejea muda si mrefu.